Epuka matumizi ya simu wakati unapokula chakula ikiwa wewe una changamoto katika mfumo wako wa mmeng'enyo wa chakula, hasa acid reflux. Unapotumia matumizi wakati wa kula inakupelekea wewe kuwa na posture mbaya. Posture mbaya maana yake mkao. Watu wengi mnakuwa mnakula ukiwa umeinama au ukiwa umelala ubavu mmoja, na upelekea mishipa midogo midogo ambayo ipo kwenye tumbo inabanwa. Ikibanwa inapelekea asidi kuweza kurudi juu na wewe kuhisi kama vile umekabwa na kitu kwenye koo, lakini pia hali ya kichefuchefu sana pamoja na kiungulia kikali. Sababu nyingine ya pili ni stress ambayo inatokana na ile screen na ile content ambayo umeiona. Hali hii inakufanya wewe kuwa na msongo sana wa mawazo, kwa hivyo chakula unashindwa kukitafuna vizuri na ukiconcentrate kwenye ile video ambayo unakuwa umeiangalia. Lakini jambo lingine la tatu huwa inasababishwa na chakula kuweza kwenda tumboni kikiwa bado hakijameng'enywa. Kwa hivyo umeng'enyaji wake unachukua muda mrefu sana, ndio maana unajisikia una hali ya gesi, lakini pia tumbo lako linakuwa limejaa muda wote. Ikiwa una acid reflux na unatamani kuweza kupona, epuka kwanza haya mambo matatu ambayo ni rahisi kuyafanya hata ukiwa nyumbani kabla hujatumia dawa aina yoyote. Lakini endapo kama umetumia dawa na hujaweza kupona, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ambazo zinapita chini ya video hii ili niweze kukusaidia namna sahihi ya kuweza kutatua hii changamoto ya acid reflux.